Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mpenzi wake mpya na UCHEBE, mke wa UCHEBE wa sasa, mke
Sio mke, ni mpenzi
mpenzi au mchumba,
au mchumba wake. Tukiwapa cheo cha kwa mke bado hajafunga ndoa, hajalalishwa.
bado hajafunga ndoa, sio?
Yeah.
Sasa naona huyu mchumba wake na UCHEBE wa sasa hivi ambaye anaitwa Agnes ameweza kumjibu mwanadada SHILOLE kuhusiana na kumtusi kwamba UCHEBE ni KIBAMIA.
Kwamba yeye alitupa dongo la kwamba UCHEBE aliposti hakumtaja mtu, lakini tukasema mkatuandama kwamba alimtaja wapi? Ya hicho kiposti aliposti akasema hiki kinaitwaje? Maana yake watu wakasema ni KIBAMIA. Sasa watu baada ya kuona vile moja kwa moja hiki ni dongo kwenda kwa nani?
Wakatafasiri moja kwa moja kwa UCHEBE
Kwa UCHEBE, lakini huenda alikuwa anamaanisha mtu mwingine, labda kuna mtu alikuwa anajisifu sana au ni mshikaji wake aliye naye sasa hivi, au ni mtu yeyote ambaye ashakutana naye.
au alikuwa amemisi au ndio mziwanda.
UCHEBE hakutajwa, lakini watu wakajiongeza, Watanzania wakamwambia tu tupe kichwa cha habari, tupe tu picha, maelezo tutajaza sisi wenyewe. Kwa hiyo wamewapa tu picha, maelezo wakaunganisha kama ni UCHEBE. Sasa na mwanamke naye hapa Agnes naye pia ameweza kuona kile kitu kinachoendelea mtandaoni, akasema wewe usitaki kunikatisha tamaa kwamba ni yeye, yani kwa sababu alijua kwamba hivi nikikaa kimya wataniandama maneno kwamba UCHEBE nani SHILOLE kasema kwamba mume wako yuko hivi na hivi na hivi, vipi ni kweli?
Hajapenda. Kweli.
Sasa mke wake naye akasema uongo, mimi siwezi nikakalia kimya ile swala. Ikabidi afanye kitu kujidefense, akatumia mechanism ya kujidefense na yeye kuonekana anamtetea mume wake.
Kwa maana yake na ameingilia kati ugomvi
Yeah. Kwa sababu unajua ni wote, yani hata yule mshikaji nani yule Lomi 3D yule naye pia anakuwa anatupa vijembe moja kidogo kidogo nini, anamtetea mke wake.
Romi.
Huyu naye anafanya kumtetea mume wake. Ni wote, kila mtu anatetea sehemu anapokula. Unatetea sehemu yote unapopata chochote lazima upatetee.
Pazito. Sasa huyu bwana mpenzi wake na UCHEBE, yeye baada ya kumuona SHILOLE kaposti kile KIBAMIA, akaja akamposti huyu jamaa ambaye ni UCHEBE yupo gym, au sio?
UCHEBE. Yeah. Anafanya mazoezi.
Ya, amemposti UCHEBE yupo gym anafanya mazoezi na nini, alafu akaandika kwamba maneno machache tu, akaandika kwamba raha ya mwanaume ni mashine, alafu akaweka vimoji fulani vya jamaa anapiga nondo, anapiga chuma pia.
Okay.
Akasema raha ya mwanaume ni mashine, akaweka kiimoji hicho cha mwanaume anapiga chuma. Akasema kwamba asikwambie mtu, bondia wangu peke yangu. Alafu akaweka pale kimoji fulani ya gari, alafu na spana, alafu akamtagi pale UCHEBE, I love you,
Kwamba la ya mwanaume awe na nani?
mashine.
Awe na mashine. Kwa maana bondia wake peke yake.
Alafu akasema kwamba
Kwa maana yake hata kama mnamsema kwamba ni bondia anapiga watu, ni wa kwake, kashamkubali bondia wangu peke yangu.
Manake sawa kwa kwamba wewe si ndio ulikuwa unampiga SHILOLE, unipige mimi.
Yeah, ulikuwa unampiga SHILOLE na mimi njoo nipige sasa, ni wa kwangu peke yangu, hata akinipiga hayawahusu. Kwa hiyo hata mwanamke akipigwa, manake msingilie kesi, anapigwa, ameshasema bondia wake peke yake, kwa muache.
Ameshasema bondia wangu peke yangu.
Mapenzi mazito sana, ndo la ya kupendwa huko tunasema sisi. La ya kupendwa.
Aisee, kwa naona hapa hivi vita inazidi kuwa ya moto.
Ya sana. Yesu unajua ameona kile kidongo akasema acha na mimi nimjibu, nimtetee mume wangu kwamba la ya mwanaume mashine, la ya mwanaume mashine, asikwambie mtu.
Asikwambie mtu.
Yeye anamsifia.
Kwa kumbe wanawake wengi wanapenda majitu makubwa.
Most. Walio wengi. Most, yani tuseme tu ni asilimia kubwa. Unajua sometimes hata ukiwa na maumbile madogo yani sio vizuri, yani sio vizuri kiukweli. Ukiwa na maumbile madogo changamoto sana, changamoto.
Unashangaa unakimbiwa na mke.
Unaachwa na mwanamke kwa sababu sio kama unakuwa unapenda, sometimes vitu kama vile na mwanamke akija siku moja akaja akachepuka akakutana na mtu ambaye yuko tofauti, ndio mwanzo wa kwanza kuwa na cheat nje anafanya vitu kama vile. Lakini kumwomba tu Mungu, one day unaweza kumka au unatumia dawa za kujibadilisha mfumo mzima wa mwili wako.
Kwa hiyo Shishi yeye akasema kwamba UCHEBE yuko namna gani, vipi KIBAMIA?
Ila mbea ndugu yangu hajamtaja, lakini hajamtaja ndugu yangu.
Lakini pale sio wamesema kina Baba Levo, kina Wolper, kina nani?
Kwamba ni UCHEBE.
Ni UCHEBE?
Ndugu yangu ni hatari, sije kafungwa.
Amna, mimi nasema huyu hapa anasema kwamba Shemela wa taifa, mwambie huyu asiyejitambua.
Shemela taifa.
Nani ambaye hajitambui?
Sina SHILOLE.
Sasa watu wana mambo jamani.
Mwingine anasema kwamba taifa lipi?
Kwa maana yake ameshapata na mashabiki Agnes sasa hivi.
Sasa sikia anasema shemeji wa taifa.
Shemeji wa taifa. Watu wana mambo sana. Wako wana speed ya hatari.
Huyu anasema kwamba da mtaachana tu. Huyu hapa anasema kwamba mpaka bondia apange mechi na dada Agi, ila itakuwa hivi karibuni na nitaona hiyo mechi itakuwa ni moto sana, maana sielewi tu.
Kama bondia apange mechi.
Kwa sababu kwamba kumekucha kumekucha, Tanzania ni raha sana. Kwa sababu kwamba mwanaume mashine, asante sana dada. Wapi Mrs. Anasema kwamba wapi Mrs. UCHEBE, I love you so much.
UCHEBE.
Kwa sababu kwamba jamani, mashine ina raha yake. Wadada wanasupport.
Watu wanasupport, ameshapata mashabiki tayari.
Eh?
Ameshapata mashabiki tayari huyu hapo, huyu mdada huyu. Ana mashabiki zake asili tayari na ameshajikusanyia. Kwa hiyo hamna tatizo kabisa. Kumbe kuwa star ni kidogo sana Tanzania. Yaani ukifanya tukio lolote watu ukapigana na star, ukaanza kudate na star, unafanya unakuwa star na wewe. Agnes mimi nilikuwa simfahamu kiukweli. Agnes nilikuwa simfahamu na nimekuja kumjua yupo na UCHEBE, na sio Agnes mtandaoni naona ni wa moto.
Moto sana.
Na watu wengi sana sio wanamsupport nini, ameshakuwa na yeye atakuja hatua awe na timu yake. Kwa hiyo itakuwa ni timu Agnes na timu SHILOLE watakuwa wanapambana. Kwa hiyo mambo haya bana ndio yako hivyo Tanzania.
Huyu hapa anasema kwamba nyumbani kumenoga jamani, hii ndo raha ya bongo, nipe nikupe.
Ukiongea hivi hapa naongea anajibu. Ukiongea hivi nakupa.
Huyu anasema kwamba mtume, mambo yanazidi kupamba moto jamani. Kwa sababu kwamba UCHEBE uko juu. Huyu hapa anasema kwamba kama mawingu. Kwa sababu kwamba tena ongeza sauti Agi, hatujasikia vizuri.
Sikapondea. Inasemekana kapondea. Kaposti kakibamia kadogo, bora angeposti hata bamia kubwa. Tena kabamia kamshaanza kusinyaa. Ni kabamia akawezi hata kamshapigwa na jua. Sasa yeye kaja kusema kwamba la mwanaume ni mashine, na kapata comment nyingi sana ambao wamemkubali kuhusiana na hilo dongo alilolitoa kwenda kwa upande wa pili.
Huyu hapa anasema kwamba utakuja kuumbuka wewe, ugomvi usiingilie.
Nani anashauriwa? Mume wake yule.
Anashauriwa kwamba Agnes utakuja umbuke.
Mume wake yule lazima mtetee. Mume wake.
Kwa sababu kwamba safi sana dadangu, umemuweza. Kwa sababu kwamba mtaachana tu. Kwa sababu kwamba mbona kazi ipo aisee. Kwa sababu kwamba kumekucha kumekucha. Kwa sababu kwamba njoo shishi tukupe kazi.
Aende Shishi Food akaajiliwe kidogo apate chochote, 200 200 ngapi hizi, aende.
Kampe kazi. Kwa sababu kwamba yani ungetulia tu kwa kweli, kwa sababu anasema kwamba yani ungetulia tu kwa kweli, kwa sababu soni utapata aibu kama hiyo hiyo. Anasema kwamba huyo anayemuita bondia ataja kukuzalilisha kuliko unavyomzalilisha wewe. Ni mwanamke kwamba ni mwanamke, ipo siku yako, jifunze tu, una mdomo kama chuchunge.
Atulie, usijifanye una mdomo unaongea sana. Utakuja udhalilike wewe ambao unamsifia, unamwongea kwamba si mwanaume mashine, utakuja akubutue. Ugomvi ni kawaida kwenye ndoa, kupigana pigana waga kupo nini, kwalo kama hizo zinakuwepo, lakini msimwombee sasa kuvunja ndoa. Mna watu wa Tanzania wanapenda kuvunja vunja ndoa za watu. Sio vizuri.
Huyu anasema kwamba nitaona una akili sana ukitumia mahusiano hayo kama fursa ya kutangaza biashara zako, maana hapo naona kabisa hakuna mapenzi. Emfanya kama alivyofanya mke wa pili wa Lukamba. Anasema kwamba she is jin, hata ukiachwa utakuwa bado kafaidika.
Okay. Kwamba na hizo kiki za mtandaoni nini nini, tumia kwanza kutangaza, kuona unatangaza biashara zako, baadaye utoke na mambo yameingia, na hata mkija mkaachana unakuwa unaendelea na umeshajibrand mwenyewe.
Kwamba atumie kama kweli? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.